Maridadi kabisa mtazamaji, dakika 30 za habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo inaanza sasa. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji ni Sarafi Nairobi, mwenzetu wa ishara ni Lucy Mora, na vile vile hii leo tunayo methali ya siku, ambapo hii leo tunakuambia mwanzo wa ngoma ni lele. Unaweza kutujuza maana yake kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye X, Facebook na kwenye tovuti yetu kbc.co.ke. Mwanzo wa ngoma ni lele.
Safi kabisa. Katika taarifa yetu kuu ni mtazamaji kwamba Rais William Ruto amesema kundi maalum la kiufundi kutathmini mfumo mpya wa ufundi ama ufadhili wa vyuo vikuu ambao umekumbwa na msukosuko baada ya wanafunzi kuutaja kuwa ghali na wa kibaguzi.
Kamati ya wanachama 129 inayoongozwa na Profesa Japheth Micheni Ntiba itapitia na kuboresha mfumo huo wa ufadhili, kuchunguza makundi ya ugawaji wa pesa za ufadhili wa masomo na mikopo ya wanafunzi na gharama za kozi za masomo ya vyuo vikuu.
Kufuatia pingamizi kali kutoka kwa wadau mbalimbali dhidi ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu ambao uliwafungia nje wanafunzi wengi, kiongozi wa taifa kupitia ilani kwenye gazeti rasmi la serikali lililochapishwa Jumatatu ameagiza kubuniwa kwa kamati ya kitaifa ya kuchunguza upya mfumo huo. Profesa Japheth Ntiba ataongoza kamati hiyo wanachama 129 itakayojumuisha wawakilishi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na wasomi na ambayo inajumuisha kamati nne ndogo. Profesa Karuti Kanyinga ataongoza kamati ya kuchunguza na kurekebisha mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu na vile vya kiufundi TVET. Kamati kuhusu malalamishi yanayotokana na uorodheshaji wa wanafunzi kulingana na uwezo wao wa kiuchumi kwa ajili ya ugavi wa udhamini wa masomo na mikopo itaongozwa na Walubengo wa Ningilo, huku kamati ndogo kuhusu muundo wa mikopo ya wanafunzi ikiongozwa na Robert Oduor Otieno. Kamati ya kuchunguza gharama ya kozi za vyuo vikuu itaongozwa na Profesa Mohamed Rajab. Masharti ya kamati hiyo ni pamoja na kutathmini mfumo huo ili kuhakikisha uorodheshaji wa wanafunzi unawiana na uhalisia wao wa kijamii na kiuchumi. Kamati hiyo ina muda wa wiki 8 kuanzia Jumatatu kukamilisha jukumu hilo, lakini muda wake unaweza kuongezwa kupitia ilani kwenye gazeti rasmi la serikali. Tilio Marco, Darubini.